Mambo vipi?
Bwana poa poa ndugu yangu.
Fresh wewe?
Bwana shwari kabisa ndugu.
Pole sana kwa kilichokukuta by the way.
Bwana tunashukuru mipango ya Mungu, basi tuendelee na maisha mengine.
Okay. Sawa, imekufundisha nini wewe kama StanBakora?
Kwa makini tu kwa kila ninachokifanya. Yeah.
Pengine ilikupa shock kwa sababu tayari kuna tetesi zilikuwa zimeanza kusambaa kwenye mitandao kwamba Tundamani amefungiwa miezi 6. Sawa. Of course sio taarifa rasmi kutoka BASATA, wenyewe walikuja baadaye wakakanusha. Wewe kama msanii wa comedy uliona kabisa kwamba ili panga likipita basi na mimi naweza likanifikia na pengine nika lose career yangu kwa muda wa miezi 6.
Mwanzoni niliwaza hivyo, lakini nilikuja kufikiria kwamba mbona watu wengi wamefanya. Watu wengi washatokea kwenye hii issue, washafanya hivi, majeneza washafanya sana. Lakini sikutaka kulijaji sana hilo. Nilikuwa namuomba Mungu wangu ili mwisho wa siku maisha mengine yaendelee.
Okay, unahisi Usimba na Yanga ilikuwa ni sababu ya nyinyi kuangaliwa sana kuliko wasanii wengine ambao wamefanya matukio kama hayo?
Hapana, unajua kila unapofanya jambo liko namna, kuna watu utawafurahisha, wengine utawakwaza. Kwa hiyo kwenye kile ambacho tulikifanya, wapo ambao tuliwagusa kwenye imani zao. Kwa hiyo kwa wale ambao tumewagusa kwenye imani zao, watusamehe.
Okay, sawa. Umeingia kwenye tasnia ya muziki sasa hivi na unaimba. Ni kwamba umeamua tu kujaribu au ndio utaendelea kufanya muziki?
Actually muziki ndio kitu ambacho nakipenda sana. Ila nakipenda afu sikijui. Ila naahidi nitakijua na nitafanya.
Ukaribu wako na Nay kwa kipindi chote hicho, sasa hivi upo karibu na Harmonize, lakini pia umekuwa karibu na wasanii wengi sana wanamuziki. Pengine walishawahi kukutia moyo au nani ambaye ashakwambia bwana Stan ukikaza hapa bwana unaweza kufika sehemu fulani?
Kunitia moyo hapo. Nani
Lakini niona juzi Harmonize alisifia nyimbo yako uliomwimbia Kajala, ulimba na Dayo.
alisifia? Okay. Harmonize pia alishawahi kunitia moyo.
Au kinafiki?
Amna, sio kinafiki. Akiongea kinafiki najua. Nikiongea kinafiki najua.
Kitale vipi? Ni brother yako, lakini pia amekupokea mjini na comedy mnaifanya na tumekufahamu zaidi ukiwa naye karibu sana na amekuwa ni kama mentor wako pia.
Ile faza kabisa.
Ni father, sawa. Unapoingia kwenye muziki, yeye comment yake huwa iko vipi?
Mimi hata wakati ananikuta Morogoro nilikuwa nahangaika na muziki. Alafu sasa siujui, si hata nilikuwa nahangaika na kitu gani.
Ulikuwa unachana unaimba kawaida?
Mimi staili yoyote ilikuwa ikinijia nafanya tu. Ila ma producer kwa kufanya kazi na mimi si kwa nini walikubali.
Sawa. Sasa hivi upo karibu sana na Harmonize, amekuwa ni mtu wako ambaye mna bondi hivyo. Stani, ukaribu na Harmonize ulianza vipi? Kwa sababu before hatukuwahi kuona ukiwa karibu naye sana, lakini sasa hivi upo naye karibu. Nini ambacho kinawakutanisha wewe na Harmonize?
Unajua watu kitu ambacho hawakijui. Mimi Harmonize nimefahamiana tangu mwaka 2015 sikosei. 2015 16 mimi ndo tumefahamiana na Harmonize. Lakini hatukuwaga ile karibu sana, tulikuwa tunawasiliana nini hivyo, lakini haikuwa kama ambavyo iko sasa hivi. Mimi binafsi napenda sana mtu ambaye anatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na kwa Harmonize kitu ambacho niliendelea kukipenda, mimi nampenda sana mtu mpambanaji. Kwa Harmonize kitu ambacho niliendelea kukipenda kwamba wakati anatoka kule upande mwingine, yani watu walijua ni mtu ambaye anaenda kufeli. Mimi nadhani kila mtu alisema hivyo. Nilifurahi kuwaonyesha watu tofauti. Kwa hiyo nadhani mimi naamini kabisa kwenye kukaa na mtu wa namna hiyo naendelea kujifunza pia.
Sawa, watu wanasema bwana ukaribu wa Stani na Harmonize umekuwa hivi karibuni kwa kasi kwa sababu Stani anafanya kazi EFM, kibiashara kidogo kule kuna Wasafi, lakini pia mkurugenzi wa EFM na mkurugenzi wa Wasafi, Wasafi TV, inasemekana kwamba mambo sio shwari sana. So ukaribu wao unakutanishwa na taasisi ambazo wanafanya kazi.
Sio kweli. Mimi sio kweli. Mimi nimeanza, mimi nilikuwa na Harmonize tunawasiliana tangu kipindi hicho. Umeelewa? Tangu kipindi hicho anatoka. Kwa hiyo sasa hivi tu ndo kama sababu ambazo nimezieleza kwamba mimi nampenda mtu ambaye of course mpambanaji. Umeelewa? Kwa hiyo mtu mpambanaji kwangu mimi najisikia faraja na naamini kipo cha kujifunza kutoka kwake. Kwa hiyo kitu ambacho nakiamini mimi kipo cha kujifunza kutoka kwa Harmonize.
Okay, sawa. Harmonize alikuwa akimlilia sana, akililia penzi la Kajala wakati amempoteza. Na wewe alikuwa ni mtu wako wa karibu, maisha yake aliyokuwa anaishi kwa kipindi kile ulikuwa unayaona. Sasa hivi Harmonize amewin tena penzi la Kajala. Unamtofautisha vipi Harmonize kwa sasa alivyokuwa hapo awali na sasa hivi? Mabadiliko gani ambayo wewe kama mshikaji wake umeona?
Mimi kwanza mabadiliko nayaona yapo makubwa.
Cha kwanza kabisa, kuna kipindi kama ulimuona Harmonize kilikuwa kama kitufe hivi fulani, kilikuwa kibonge. Umeelewa eh? Kilikuwa kinajiachia tu. So umeelewa? Pia alikuwa mtu ambaye anakunywa pombe. Lakini amekuwa na Kajala, nadhani amebadilisha vitu vingi sana kwake. Kwanza sio mtu ambaye anazurura sasa hivi. Ukiangalia amerudi kwenye ule muonekano wake sasa wa kisanii, pombe hanywi. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo amevibadilisha nani Kajala. Kwa hiyo ni nadhani anastahili pongezi.
Ukiwa kama uncle wa Paula, bondi ya Harmonize na Paula iko poa?
Iko poa.
Juzi kwa nini hakutoa hata neno wakati wa uzinduzi wa duka la Paula? Tunamwona mama yake ameenda pale na yeye mwenyewe alikuwepo, lakini the way ambavyo Harmonize alikuwa amevaa is like sihitaji kuonekana sana kwenye saiko yenu hapa, na watu wanasema kwamba bado uncle anakunja fulani hivi kwa baba yake.
Na maana analazimisha.
Hebu yani kuna ile kwamba okay, kwa sababu tu ni wa mama nitafanyaje, lakini bado ile bondi haijatengenezwa vizuri. Ukiwa kama uncle, wewe una comment ipi hapa?
Mimi niseme kitu kimoja. Kuna urafiki, kuna familia. Hilo nadhani limekaa kifamilia. Pengine labda hata wakati wanapanga mimi sikuwepo kwamba bwana utafika pale hutoongea, utafika pale hutotoa neno lolote. Kwa hiyo sidhani kama anastahili sana kulizungumzia hilo, lakini mimi kitu ambacho nakifahamu wako poa, mtoto anafika nyumbani pale. Kwa hayo mengine siwezi.
Tumia gari ya Harmonize.
Ya, sasa haya, sasa hapo kuna shida gani?
Range.
Kumbe umeshaona. Haya, hapo kuna shida gani?
Bana Stani, tukurudishe kwenye tukio ambalo limetukutanisha leo. It's sensitive sana. Wakati ile issue inatokea, watu wengi walikuwa wanajiuliza mbona ni vitu ambavyo watu wengi washawahi kufanya, kina Dulla Makabila, kuna watangazaji wa Wasafi pia walishawahi kutoka kwenye majeneza. Kwa nini Stani?
Bwana, mimi mwenyewe nilishindwa kuelewa, lakini mwisho wa siku tusiendelee kuliongelea sana. Tubaki kwenye kile ambacho kusema kwamba tuligusa imani za watu ambao tumewakosea kwa sababu tumegusa imani zao. Basi watusamee, maisha mengine yaendelee. Tukitaka tuangalie nani kafanya nini, maana tunakuwa tunataka bado liendelee kuzungumziwa, ambayo sio kitu ambacho sisi tunatarajia.
Okay, sawa. Stani, hapo nikugusie. Siamini kama una bondi nzuri na watu wa WCB. Siamini.
Mimi
Una bondi nzuri na watu wa WCB?
niko vizuri eh. Wewe anafuatilia page yangu utaona kuna watu wana comment, tunajibizana pale.
Kama nani?
Fuatilia hata.
Nazungumzia wasanii.
Wow, tunaongea fresh.
Sawa.
Sawa, nigusie hapo. Rayvanny anatajwa kutoka WCB. Of course ameshaaga, si ndio? Ameshaaga WCB. Tutegemee kuona bondi ambayo ipo kwa Stani sana, ipo kwa Harmonize inaweza kuwa pia kwa Rayvanny. Lakini pia umesema Harmonize ni mpambanaji, ndio maana amekuwa ni kama mfano bora sana kwako. Sawa? Alipotoka pale wengi walidhani kwamba career yake pengine itafika mwisho. Rayvanny naye ametoka pale. Unaiona wapi career ya Rayvanny?
Unajua ni ngumu sana kumzungumzia mtu kwa sababu kama uliona wengi walizungumza kwamba Harmonize atafeli, atafeli, ndio mwisho wake, ndio mwisho wake. Alafu imekuwa tofauti. Tunaweza tukasema bwana atafeli, alafu naye akaja akaniko, tuache tuzidi kumuombea Mungu naye aendeleze mapambano. Yeah.
Sawa bana, mimi na swali la kizushi. Jana nimepiga story na Sharobaro wa Instagram. Nimeongea naye sana.
Mwanangu
Yeah, amesema mmoja kati ya watu ambao wana madeni makubwa ambao hajui atalipwa leo au kesho ni wewe Stani.
kubwa sana kweli, na akili hilo. Madeni yangu hayakwepeki.
Kwa nini sasa usilipe la watu?
Tunalipa taratibu. Unajua mwanaume lazima udaiwe.
Sema nasikia sasa tatizo lako Stani ni hili. Leo umeenda kukopa cheni. Kesho unaenda kununua kitu cha 5,000, unaongeza kitu cha 30,000. Deni.
Amna, anajuaga mimi mwenyewe pale naendaga, nachukuaga mzigo wa 200,000, 300,000, ila shida kuitoa ile 300,000 yote kwa pamoja. Yeye ndo anajuaga mtihani wangu ndo ulipo, yani roho inaniuma. Kwa hiyo mzigo nachukuaga mwingi, ila kuitoa hela pamoja. Kwa hiyo bora nikishaondoka hivyo ndio natuma nusu nusu. Bwana 40 hiyo. Yaani hapo naona kama sijadhulumiwa.
Sawa basi, nashukuru sana kwa time yako.
Jamani asanteni sana. Asanteni sana.